Naam, karibu tena na sasa tumerejea hapa studio nikiwa nimejiunga na mwenzangu Betty Omara kwa ajili ya shughuli moja tu ya mapitio ya magazeti. Habari za asubuhi Betty.
Nzuri, habari yako?
Mzima?
Nzima kabisa.
Unaendeleaje na Ramadhani?
Naendelea vizuri.
Naona zidi kukupendeza siku zikiwa zinaendelea, ndo naona zidi kupendeza zaidi.
Asante.
Haya bwana. Una magazeti gani bwana?
Na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Mwanaspoti la kimichezo.
Naam, nikiwa hapa kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya magazeti. Mkononi na gazeti la Habari Leo, ninalo Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, vile vile na gazeti la Mwananchi. Mwenzangu Betty, na magazeti gani?
Nilikuwa na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, gazeti la Nipashe, Mwanga wa Jamii, lakini pia gazeti la Mwanaspoti.
Lakini mambo vipi kwanza?
Salama tu.
Pole sana. Haya, karibu katika mapitio ya magazeti.
Haya. Nikianza na gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Chadema yatoa msimamo kiti cha Mbowe, Bavicha yatimua vigogo wawili kwa usaliti. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima. Lakini Msigwa ambana Kigwangalla kwa rushwa, ahoji amekula kiasi gani hadi sasa. Bajeti ya maliasili yafyekwa bilioni 33. Habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Tanzania Daima. Sugu asimamisha bunge kwa muda. Habari ni katika ukurasa wa 3. CCM ilivyojibia mabilioni. Habari ni katika ukurasa wa 3. Katika habari nyingine, wawili walazwa kwa kuvuta hewa chafu. Habari ni katika ukurasa wa 2. CCM Chadema wanyukana uchaguzi Daruso. Habari ni katika ukurasa wa 5. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Tanzania Daima, habari kuu ni Wambura amgeuka Malinzi, abanwa kupanda mshahara wake kutoka shilingi milioni 2 hadi 7. Habari ni katika ukurasa wa 20. Na Simba wabeba tuzo 6 VPL, Yanga kukosa Mbao FC hii leo. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Tanzania Daima, na huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Ni kamate gazeti la Habari Leo, ambapo leo lina habari za Afrika Mashariki. Gazeti hili likiwa na habari kubwa, wataalamu 500 East Africa kukabili Ebola. Nkurunziza njia nyeupe urais hadi 2034. Serikali mwaga mabilioni Tazara. Bajeti Afrika Mashariki yapita nchi za banwa. Yanga leo tena. Haya. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo, ambapo leo gazeti hili lina habari za Afrika Mashariki. Yanga kazi ngumu leo, Gor Mahia ya banwa Kenya, Rwanda mabingwa mpira wa mikono. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Habari Leo, ukurasa wa kwanza. Na ukurasa wa mwisho wa michezo wa gazeti hili la Habari Leo, muonekano wake ndo kama hivi.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu ni Sugu asimamisha mkutano bunge. Habari ni katika ukurasa wa 3. Mbunge asimulia saa ngumu kuhamia CCM. Magufuli amwaga bilioni 10. Habari ni katika ukurasa wa 5. Wanafunzi sekondari binafsi kutokopeshwa. Habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini mshahara rais wa TFF watajwa, mvua kuendelea kunyesha nchini, na mbivu mbichi kesi bilionea Msuya Alhamisi. Ukurasa wa nyuma umeandika Okwi kubali ya Magufuli Simba atoa mbinu za mafanikio Afrika, Mbeleko aachiwa Mo, na Messi amtaka Griezmann akitwaa tena kiatu, na Azam yapania heshima Yanga, nafasi ya Afrika kombe la dunia, na Wenger apata dili kombe la dunia. Habari ni katika ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Nipashe, huu ukiwa ni ukurasa wa nyuma.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumanne Mei 22 mwaka 2018. Habari kubwa hapa katika gazeti hili la Mwananchi, ripoti ya mali za CCM ya baini wizi utapeli, Magufuli aipokea, ahidi kusafisha chama, kamati kuu na halmashauri kukaa ndani ya mwezi huu. Sugu alivyotinga bungeni na namba ya jela kifuani. Shahidi muhtasari kubadili watia saini TFF ulighushiwa. Shahidi anasema muhtasari kubadili watia saini TFF ulighushiwa. Mwanafunzi muasi aagwa, uongozi wataja sababu za kifo. Kaa chonjo na meseji zinazoelekeza kutuma pesa. Hata mimi wakati fulani niliwahi kuambiwa bwana nimepigiwa simu na mtu akinipa maelekezo kwamba bwana umepata zawadi ya kitu fulani, kwa hiyo unapaswa kufanya hivi na hivi na hivi. Sasa baada ya kufikiria nikaona kwa nini? Kuuliza wenzangu wananiambia wewe utapeli. Kwa hiyo hizo ni messages za kuelekeza ufanye hivi na hivi, lakini kumbe ni message za kitapeli zikikufanya wewe utume pesa kwa mtu.
Kweli. Yes, kweli.
Ushakutana na matukio kama
Sana.
haya? Na watazamaji wetu mtoe tahadhari katika jambo hilo. Ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Mwananchi, Kiganja ahamishiwa kwa waziri mkuu, siri vipigo Yanga yapa. Haya, ndo huu ndo muonekano wa gazeti hili la Mwananchi, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho habari za michezo, muonekano wake ndo kama hivi.
Gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni Simba mpya yaitikisa Yanga, habari ni katika ukurasa wa pili. Mrithi wa ngoma katua mwanangu, habari ni katika ukurasa wa tatu. Usajili wa Lechantre ni moto kwa vigogo Afrika, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lewandowski pasua kichwa, anacheka, jezi ya Mzamiru ya tinga Ikulu, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, ubabe tu, kocha Guardiola atenga pauni milioni 100 kwa Hazard. Habari hii inachukua ukurasa mzima wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Lakini Pogba hana uhakika wa kubaki Man United, habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Mwanaspoti. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti la Mwanaspoti, na huu ni ukurasa wa nyuma.
Ni kamate gazeti la Bingwa, unalikosaje? Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Walomsajili ajibu lawamani, Pierre sina raha Simba, asema yupo njia panda, awashangaa mabosi wake kutozungumza naye. Kombe la dunia, kiatu cha mfungaji bora. Yanga yapewa bonge la striker, ni Mkenya wa FC Leopard, hatari kwa kucheka na nyavu. Kuwakaribisha mbao uwanjani leo. Dalali basi tena Simba, Wambura amkanga Malinzi mahakamani. Lipuli ya mbania Salamba Simba wataka dau kubwa, mwenyewe aitaka Msimbazi. Na mwisho kabisa wa gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, wataisoma namba, ndivyo limeandika namna hivyo. Kwa lugha nyingine naweza kusema kwamba baada ya striker wa Barcelona Lionel Messi kunyakua kiatu cha dhahabu Ulaya, ikiwa ni mara ya tano kufanya hivyo, star huyo wa timu ya taifa Argentina ametunukiwa tuzo hiyo baada ya msimu huu kufunga mabao 34 katika michuano ya ligi kuu ya Hispania, La Liga. Haya ndio maana maneno hayo yakasema kwamba wataisoma namba. Kwa habari zaidi, gazeti la Bingwa lina maelezo zaidi. Kocha mpya PSG amchimba mkwara Neymar. Haya, hivyo ndivyo naandika gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na muonekano wa gazeti hili ukurasa wa kwanza ndo hivi hapa, na huu ndo ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa.
Mtazamaji, nilikuwa na magazeti Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Nipashe, Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti la kimichezo la Mwanaspoti.
Nami nilikuwa na gazeti la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nilikuwa na gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo, gazeti ambalo Linatoka kwa kila siku ya Jumanne zikiwa na habari za Afrika Mashariki. Kwa hatua hii niseme hatuna la ziada katika mapitio ya magazeti. Tupate mapumziko mafupi na mimi niweze kumwaga mwenzangu Betty Omara kwa ajili ya mapumziko. Na sasa tukirejea hivi sasa nitakuwa wasaa wa mada, na leo tutaangalia wajibu wa taasisi za ukaguzi, hasa ukaguzi wa ndani wa mahesabu ya ndani, kwamba una umuhimu gani katika kuhakikisha kwamba sekta za umma, sekta binafsi na hata mashirika ambayo sio ya kiserikali yanafanya kazi zake kwa kufuata taratibu bila kufanya ubadhirifu wa fedha ambazo wanazozitumia. Basi tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na mada ya siku.